Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bismillahir rahmanir rahim. Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Kwa mara ya mwisho kwenye darsa yetu hii tuliishia kwenye aya ya 81 kwenye sura yetu ya 5, Suratul Maida. Kwa maana hiyo leo tunapaswa kuondokea kwenye aya ya 82. Lakini kabla ya kuingia kwenye aya ya 82 kuna maneno machache yanahusiana na passage iliyopita, yana faida kidogo tukayapitia. Mwisho huku, baada ya dondoo za balagha, Shekhe ametuwekea faida, sema fawaid. Kuna maneno ambayo kwa msomaji akiyazingatia yana faida kidogo. Qala ba'dhu almuhaqqiqina fi qawlihi ta'ala, baadhi ya wahakiki wasomi wamesema kwenye kauli ya Allah mtukufu inayosema qul ata'buduna min duni llahi, sema ewe Muhammad, hivyo nyinyi mnaabudia badala ya Allah ma la yamliku lakum darran wala naf'a, munaabudia visivyokuwa na madhara kwenu wala manufaa. Munaabudia badala ya Allah visivyokuwa na madhara kwenu wala manufaa, yani havimiliki kwenu madhara wala havimiliki manufaa. Sasa maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala yanaashiria wanaomwabudu Isa mwana wa Mariamu au Yesu na mama yake na wengineo. Isa ni nabiyu min al-anbiyai au rasulu min rusulillahi, ni mtume. Sasa shekhe hapa anasema faida tunayoipata kwenye maneno haya ya Allah, idha kana hadha fi haqi Isa an-nabiy, itakapokuwa kauli hii ya Allah inawalenga Wakristo kuhusiana na kumwabudia kwao Isa au Yesu ambaye ni nabii. Nabii anaambiwa hamiliki madhara wala manufaa kwa watu wake. Fama dhannuka biwaliyi min al-awliya. Sasa ikiwa nabii hata mkimwabudu hamiliki kwenu madhara wala manufaa, je, wale wanaoabudu vipenzi vya Allah kwa uchamungu wao tu, na wengine wanaabudiwa mpaka wakeshakufa kwenye makaburi yao, Wanamiliki nini kwa wanaoabudia? Ikiwa nabii hamiliki kwa wanaomwabudia dhara wala manufaa, hawezi kuwaondolea dhara wala hawezi kuwapatia manufaa. Je, kumwabudia mwingine asiyekuwa nabii kwa sababu ya kigezo cha wema wake tu, unapata faida gani wewe kwa huyu? Au atakuondolea madhara gani kwa kumwabudu kwako sana? Hal yamliku lahum naf'an au dharra? Je, wanaoabudia mawalii au watu wema wacha Mungu, hao wenye kuabudu wanapata manufaa yoyote au wanasalimika na madhara yoyote? Kwa wale wanaoabudia wanawasalimisha na madhara au wanawapatia manufaa? Kwa hiyo inarudi maana yake la ilaha illa Allah. Hapa ulimwenguni hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah. Mwenye kujisikia ana hamu ya kuabudu amwabudu muumba wake peke yake, asimshirikishe na yoyote. Usijitafutie vitu vingine ukajenga hoja na sababu ukasema hapa ni mahala muwafaka mimi kwenda kufanya ibada. Haifai kuabudiwa yoyote katika ulimwengu huu ila Allah. Ndio faida shekhe aliyotuwekea kwenye maneno hayo. Halafu akaweka na maneno mengine chini akasema tanbihi, ili kwa mwenye akili iliyo salama anatakiwa azinduke, azingatie, halafu azinduke. Qala Ibn Kathiri, mwanachuoni Ibn Kathiri amesema dallatil ayatu, hii aya imeashiria, imeonyesha dalili. Anamaanisha aya ile inayosema Masihi mwana wa Mariamu ni mtume tu, wa ummuhu siddiqa, na mama yake alikuwa ni mtu mkweli, kashika ibada vizuri. Kwa hiyo hiyo aya yenye neno wa ummuhu siddiqatun, na mama yake Isa alikuwa ni mwanamke aliyenyooka katika uchamungu. Ibn Kathiri anasema aya hii inaashiria kwamba ala anna Maryam laysat binabiya, Maryam hakuwa nabii. Allah kamwita siddiqatun, kama walivyo siddiqina wengi katika wanaume walioshika dini na wenye imani na utiifu mbele ya Allah sawa sawa. Dallat al-ayatu, inaashiria hii aya ala anna Maryam laysat nabiyatu, kwamba Maryam sio nabii, kama zamahu Ibn Hazmi wa ghairuhu, kama walivyodai mwanawachuoni Ibn Hazmi na wengineo, wamesema Maryam ni nabii wa kike. Mimman dhahaba ila nubuwati Sara wa nubuwati ummi Musa. Kuna baadhi ya wanawachuoni kwa jitihada zao wamedai Sara ni nabii wa kike, wa ummi Musa, na mama yake Musa ni nabii, na kwa maana hiyo na mama yake Isa ni nabii, kwa vigezo labda vya kimaneno kama Allah alivyosema, wa auhaina ila ummi Musa an ardhiihi, tulimpa wahai mama yake Musa. Labda mwingine akasema madam kapewa wahai ni nabii wa kike. Lakini ukichukua vigezo vya kimaneno utakosea, kwa sababu pia Allah amesema wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyuta wa min ashajari wa mimma ya'rishun. Na nyuki naye kapewa wahai, ina maana na wao ni manabii. Unaona? Hiyo ni kwa faida. Nasema aya hii neno wa ummuhu siddiqa linaashiria kwamba anna Maryam laysat binabiya, Maryam sio nabii, kama zama Ibn Hazmi wa ghairuhu, kama walivyodai Ibn Hazmi na wanawachuoni wengine. Mimman dhahaba, katika wale wanawachuoni waliopita kwamba ila nubuwati Sara, wamesema Sara ni nabii, wa nubuwati ummi Musa, na mama yake Musa naye ni nabii.
Istidlalan minhum bikhitabi almalaikati li Sara wa Maryam, wametoa dalili ya kwamba malaika walishuka kama wanavyowashukia mitume, wakaongea na wanawake hawa. Sara akaambiwa maneno na malaika, wakasema huo ni wahi. Mama yake Musa akaambiwa maneno na malaika, kwa hiyo huo ni wahi. Na mama yake Isa akaambiwa maneno na malaika, kwa maana yake huo ni wahi. Kwa hiyo akasema hawa walishushiwa wahi, ni manabii. Ndio dalili waliochukua. Walladhi alayhi aljumhuru, lakini maneno ambayo wamesema wanawachuoni wengi na msimamo walionao wanawachuoni wengi, anna Allaha lam yab'ath nabiyan illa min arrijali, Allah hajaleta nabii yoyote duniani ila kila nabii aliyemleta Allah ni mwanamme, wanaume tu. Na aya ipo inasema, wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura, kabla yako Muhammad sijatuma mtume yoyote ila nimetuma wanaume, tena watu wa mjini, sio washamba washamba, ni wanaume na wanatoka kwenye miji yenye heshima, yenye ustaarabu. Wa haka al-Ash'ari, na amesimulia mwanawachuoni al-Ash'ari al-ijma' ala dhalik, kauli hii ya kwamba manabii wote ni wanaume, hii ni kauli ya ijma' ya wanawachuoni. Hiyo ndo faida, maneno ya faida aliyotuwekea. Kwa hiyo tunakwenda kwenye aya yetu ya 82, latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu, wallahi utawakuta watu wenye uadui zaidi na waumini, alyahuda walladhina ashraku, ni Mayahudi na hao washirikina. Yani Wayahudi na washirikina copy to right, misimamo yao, mikakati yao, chuki zao dhidi ya imani na waumini inafanana. Wala tajidanna, na wallahi utakuta, aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu, watu walio karibu kimapenzi na waumini, alladhina qalu inna nasara, ni wale waliojisemea wenyewe, waliojiita sisi ni manasara, ni watu wenye kumnusuru Allah, kuinusuru dini ya Allah. Hawa Wakristo kidogo wana unafuu, chuki yao kwa Waislamu ni ndogo, nyoyo zao ziko karibu zaidi na mapenzi kwa watu wenye imani ya kweli. Dhalika, Wakristo wako hivyo, hawafanani na Mayahudi kwenye chuki dhidi ya waumini. Bianna minhum qissisin, kwa sababu katika Wakristo wako watu wenye elimu kweli. Makasisi ni watu ambao wameshiba elimu, wanasimamia mambo yao na misimamo yao kwa hoja. Kwa hiyo ukizungumza nao kwa hoja, wakiuona ukweli uko wapi, wanakuwa sio wabishi, kwa sababu ni wasomi, wanakubali hoja. Waruhbanan, na kunakuwa watu watawa walioshikilia ibada sawa sawa. Yani kuna wenye elimu wasomi na kuna wengine wamezama katika ibada. Wa annahum la yastakbirun, na watu wa aina hii huwa hawana kiburi. Elimu yao na ule uchamungu wao unawaondolea kiburi. Mnaweza mkakaa mahala mkajenga hoja, wakiridhishwa na hoja wanakuwa sio wabishi. Lakini Yahudi anajua kila kitu unachomwambia, lakini anapinga baada ya kujua kwa maksudi, anasema hichi ni sawa, lakini mimi sikubaliani nacho, ndio nishaamua. Sasa huyu ni mtu mwenye chuki sana na mtu mwenye imani, akiwemo na mshirikina asiyeridhika kumwabudu Mungu mmoja, naye anakuwa na chuki na waumini hivyo hivyo. Munasaba wa aya tulizomaliza na aya tunazosoma leo, Sheikh amesema lamma dhakara taala, baada ya kututajia Allah mtukufu ahwala alyahudi wan nasara, hali za Mayahudi na Wakristo, wama hum alaihi, na kile walichong'ang'ania, walichoshikilia, walichonacho, minazaighi wa dhalali, katika kukosea kwao na kupotea kwao. Wameshika misimamo ya upotofu ambayo ni misimamo ya kimakosa. Dhakara huna, hapa kwenye aya tunazosoma leo Allah anatuambia anna alyahuda fi ghayati aladawati lilmuslimin, uadui wa Mayahudi kwa Waislamu ni mkubwa zaidi. Uadui wa Mayahudi kwa Waislamu ni mkubwa zaidi. Walidhalika ja'alahum quranaan lilmushrikin, na kwa sababu hiyo kwenye aya hii Allah amewafanya ni waambata wa washirikina. Washirikina na Wayahudi jora moja. Uadui wao kwa Waislamu ni mkubwa mno. Fi shiddati aladawa, hawa wako pamoja, wanafanana kwa ule ukubwa wa uadui wao dhidi ya waumini au dhidi ya imani. Wadhakara, na Allah ametaja kwenye aya hizi anna nasara, kwamba hakika ya hawa Wakristo aliyana arikatan min alyahudi, nyoyo zao ni laini kidogo kulingana na Mayahudi. Wa aqraba ila almuslimina minhum, na Wakristo kidogo wako karibu na Waislamu kuliko Mayahudi. Yahudi anakataa chochote hata kama hoja yake imenyooka, na anajiridhisha kinachosemwa ni kweli, lakini mimi sikubaliani nacho. Lakini Mkristo wa kweli mwenye ilmu na ibada hayuko hivyo, anaridhishwa na hoja. Kwa hiyo moyo wake uko karibu zaidi Mkristo kwa Muislamu kuliko Myahudi na mshirikina moyo wake ulivyo kwa Muislamu. Thumma, kesha katika aya hizi, lamma staqsa almunadharata ma ahli alkitabi, baada ya kurefusha mazungumzo kuhusiana na watu wa kitabu, ada ila bayani alahkami shar'iyya, aya zinarudi kutuelekeza hukumu za kisheria. Fadhakara minha, kwenye aya zifuatazo hapa Allah ameleta aya za kisheria, akataja miongoni mwa hizo kafaratul yamini, kafara ya mtu aliyeapa yamini. Ukila yamini unatakiwa utimize yamini yako. Ukisema sina haja ya kutimiza nilichokiapia, unapaswa ndo ufanye hiyo kafaratul yamini, kitu cha kuvunja ile yamini yako, usiache tu ikienda kienyeji yenyeji. Wa tahrimu alkhamri walmaisiri, pia aya zinazofuata hapo mbele ni aya zilizokuja na sharia ya kuharamisha pombe na kamari. Wa jazai qatli saidi fi halati alihram, na nyingine ni aya zinazozungumzia malipo ya mtu aliyeua mnyama au aliyewinda wakati kahirimia hija. Ni sharia, ni aya za kisheria zipo hapa mbele, kuanzia hizi tunazoondokea nazo leo 82 na zinazofuata baada yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu, wallahi utawakuta wenye uadui zaidi kwa waumini, alyahuda walladhina ashraku, ni Mayahudi na washirikina, wale wenye hobi, wenye mapenzi ya kumshirikisha Allah, hawaridhiki na hawakubali kuwa Mungu ni mmoja tu. Hawa ni maadui wakubwa kwa Waislamu. Allamu, lamu iliyoanza na neno mwanzo wa aya, la tajidanna, neno linaashiria usilipite kiwepesi wepesi. Hizo ni taukidi. Hapo unatakiwa kupay concentration, hayo maneno uyachukue kwa uzito unaostahiki. Yani kama Allah anasema kwa kuwapa, lamu iliyoanza kwenye maneno lilqasami inaitwa lamu alqasam, ni lamu ya kuwapia. Qasaman, hicho ni kiapo.
Naongea kwa kiapo, latajidanna, na nuni mwisho imeishia kwa taukidi vile vile. Latajidanna ashadda nnasi adawatan, ai maana yake qasaman, ninaongea kwa uzito wa kiapo. Latajidanna ya Muhammadun alyahuda walmushrikin, utawakuta ewe Muhammad Mayahudi na washirikina, ashadda nnasi adawatan lilmuminin, hapa duniani watu hawa uadui wao kwa waumini ni mkubwa zaidi. Kama kuna watu wanaowachukia waumini kwa sababu ya imani yao, basi wenye chuki zaidi hapa duniani kwa waumini na imani yao ni Mayahudi na washirikina. Kwa hiyo anaambiwa Mtume kama kiongozi, na kwa kile anachokisimamia au anaowaongoza, hili awe analifahamu akilini mwake. Watu maadui zaidi kwenu wewe na wafuasi wako ni Mayahudi na washirikina, wenye kuabudu masanamu, wachawi na wengineo, wale wanaomkufuru Mungu kwa makusudi. Hawa ni maadui zaidi kwa waumini. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu, na pia uelewe ewe Muhammad, naongea kwa uzito wa kiapo, utawakuta walio karibu kwa mapenzi na waumini, alladhina qalu, ni wale waliosema inna nasara, sisi ni Wakristo. Na hiyo alladhina qalu bimaana hiyo nasrania siyo dini iliyotoka kwa Allah. Hilo jina la dini yao wamejipangia wenyewe, wazee wao huko nyuma wamefanya utaratibu, wakajitengenezea dini, wakaipa jina. Allah hajateremsha dini inayoitwa Nasrania. Kama Wayahudi nayo vile vile Allah anasema wa minalladhina qalu wa minalladhina hadu, wale watu ambao wamejifanyia dini wenyewe ya ukabila ya Uyahudi. Kwa hiyo hii dini ni ubunifu wao wao wenyewe, haijatoka dini mbinguni wakaambiwe dini yenu nyinyi ni Wayahudi. Majina haya ni usanii wa wanadamu wenyewe, wametengeneza wenyewe taratibu zao za dini, mifumo ya ibada, tena inahitilafiana na mitume waliotumwa kwao na vitabu walivyoteremshiwa, na ndo wakathubutu mpaka majina ya vitabu wakayabadilisha. Watamfataje Musa na Musa akapewa kitabu cha Taurati, halafu hata hiyo Taurati haitajwi tena sasa. Jina pia la kitabu chao kitakatifu jengine linaloitwa siku hizi kwa Wayahudi Talmud, ndo kitabu chao cha dini. Na Wakristo nao wanasema wanamkubali Isa. Isa akapewa kitabu cha Injili, haitajwi tena Injili sasa, wametunga jina jingine la kitabu chao kinaitwa Bible. Bible ndo kitabu gani, kinatoka wapi, wanajua wenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni ubunifu wa binadamu, sanaa ya kazi ya mkono au akili ya kiumbe, ndio vilivyofanyika hivyo vitu. Lakini Allah ndo anasema mwenyewe, wenye dini ya Uyahudi na washirikina utawakuta ndio wenye uadui zaidi kwa waumini. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu, na utawakuta walio karibu zaidi kimapenzi na waumini, alladhina, ni wale watu ambao qalu inna nasara, wamesema sisi ni manasara. Nazalat fi Najashi malikul Habasha wa ashabihi, aya hizi ziliteremka kumuhusu Najashi, mfalme wa Habasha na wafuasi wake. Mfalme wa Habasha ni katika mtu wa dini, mcha Mungu, muaminifu, muadilifu, lakini alikuwa ana imani ya Ukristo. Na Mkristo sio Mkristo mbumbumbu, alikuwa ni Mkristo msomi, anaijua Injili kwa wakati wake huo.
Kwa hiyo yeye alikuwa akayafanyia kazi maandiko sahihi ya Injili, na ndio maana alikuwa anapingana kwa mengi na watu wake yanapotofautiana na maelekezo ya kitabu. Yeye alikuwa ni mkweli kwenye anachokiamini. Kwa hiyo ule ukweli wake ndio hata uliomfanya Mtume akiwa yuko Maka kabla ya hijra, akawaambia wale wafuasi wake wanaoteswa teswa sana Maka, hasa wale ambao hawana kinga pale Maka, hawana mtu wa kuwanusuru, kawaambia ondokeni, nendeni Habasha, kaishini huko kwanza mpaka mtakapopata maagizo yangu baadaye. Na sababu akawapa, akawaambia ninakwambieni mwende Uhabeshi, na Uhabeshi iko Afrika, wavuke tu Mediterranean Sea waingie upande wa Afrika, kuna nchi inaitwa Habasha. Nendeni kule kwa sababu mfalme wa nchi hiyo hadhulumiwi mtu yoyote mbele yake, hata kama si wa imani yake ya dini. Yeye ile dhulma tu alikuwa hakubali. Na kweli wamekwenda na wakapata protection, wakaishi vizuri tu kwa amani, ijapokuwa walichimbiwa sana fitna na watu wa Maka, wakachongewa kwenye utawala wa Kikristo wa Najashi, wakajaribu kuwachonganisha kwamba hawa hawafuati dini yetu wala hawafuati dini yako, alafu wewe unayemwamini Yesu wao wanamsema vibaya. Najashi kawaita akawauliza, nini mnasema kuhusu Isa? Wakamsomea Qur'ani. Walipomsomea Najashi Qur'ani, macho yakaonekanwa ya Najashi yanatoka machozi. Akasema, wallahi maneno haya na maneno ya kitabu changu yanatoka kwenye mishkatun wahida, yanatoka kwenye chemchem moja. Yani aliyeleta Injili ndo aloleta maneno haya, sahihi mnachosema. Kwa hiyo alikuwa si mtu mpumbavu Najashi, alikuwa ni mtu muumini wa Kikristo, lakini msomi, anachukua mambo kwa hoja, na ndio maana Allah akaleta aya hizi. Maana Allah anajiita Shakir, ni mwenye kushukuru. Hata kama kwenye dini hiyo wachache ndo wamenyooka, anawajali Allah wale wachache walionyooka, na huwa anawashukuru, anawapa sifa zao. Ndo kama huyo Najashi. Au katika Uyahudi wako Wayahudi ambao walipoona ukweli walikubaliana nao japo kwa gharama kubwa, maana iliwagharimu kuikubali imani ya Uislamu wakati watu wao Mayahudi wana msimamo wa kwamba wasikubaliane na Uislamu. Lakini wako ambao walikubaliana na msimamo wa Kiislamu wakaslimu. Kwa hiyo Allah anawazungumzia. Tulipopita kwenye suratu Ali Imrani sura ya 3, Allah akasema laisu sawaa, Wakristo kama Wakristo hawako sawa sawa. Min ahli alkitabi ummatun qanitatun, katika watu wa kitabu wako watu watiifu wamenyooka. Yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun, wanasoma aya za Allah ipasavyo. Kama wameiamini Injili, wanaisoma Injili na wanaamini maagizo yake. Wakati huo haijawa destroyed, Injili ilikuwepo. Na kama wanaamini na Taurati ilikuwepo kwa wenye nayo, wanayaamini maagizo yake. Na kama wameiamini Taurati na wakaiamini Injili, hawana sababu wasielewe Qur'ani ikisomwa, kwa sababu Qur'ani inakubaliana na hivyo vitabu. Kwa hiyo Allah kawasifu wale waliokuwa chao wamekifahamu, kitabu chao wamekifahamu, alafu waliposomewa na hichi kipya wakaona havipingani, wakakubaliana na ukweli. Kwa hiyo hapa akasema wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu, na wallahi Muhammad utawakuta katika ardhi hii walio karibu kimapenzi na waumini. Alladhina ni wale watu ambao qalu inna nasara, wamejipa jina wakasema sisi ni manasara. Nazalat fi Najashi, aya hii iliteremka kuhusiana na kadhia ya mfalme Najashi, malikul Habasha wa ashabihi, mfalme wa Uhabeshi Ethiopia hapo na watu wake. Qala Zamakhshari, mwanachuoni Zamakhshari kasema wasafa Allahu shiddata shakima alyahudi, Wa suhubati ijabatihim ila alhaq. Allah ametupa wasifu ya ukaidi mbaya wa Wayahudi, maana ni wakaidi, wanapinga kitu baada ya kukielewa. Msimamo wao tu, sisi hichi hatukubaliani nacho, hapa Allah sisi hatumfuati. Wanapinga kitu baada ya kukielewa, hata kama ni sahihi, nasema hawa ni maadui zaidi. Wasuubata ijabatihim ila alhaqi, pia Allah ametupa wasifu wa ugumu wa Wayahudi kukubaliana na haki. Haki iko mbele ya macho yao na wanaielewa, wakiamua kuikataa wanaikataa kwa makusudi. Kwa hiyo hawa ni maadui zaidi kuliko maadui wowote. Walina arikati nasara, pia Allah ametupa wasifu wa moyo wa ukarimu, moyo wa imani wa Wakristo, wa suhulati milihim ila alislam, na jinsi wanavyokuwa ni wepesi wa kukubaliana na hoja za Uislamu. Kwa hiyo Najashi kakubaliana na hoja za Uislamu, na alipofariki Mtume aliwaagiza masahaba wake Madina wamsalie salatul ghaib. Mtume na Najashi hawakupata kuonana. Mtume yeye hakuja Uhabeshi na Najashi hakuhama akaenda Madina kuonana na Mtume kwa majukumu yake ya kazi. Lakini alitamka Najashi kauli nyingi za kuashiria kwamba huyu bwana akamkubali. Ashasema, lau kama si majukumu niliyopewa ya kusimamia jamii ya watu wangu, ningeliondoka nikaenda huko Madina nikawa mimi mshika viatu tu wa huyu bwana Muhammad. Kwa hiyo inasemekana alisilimu, na Mtume alipopata taarifa ya msiba wake alimsalia yeye na masahaba wake. Wajala alyahudu qurana almushrikin, Allah amewajalia Mayahudi ni waambata wa washirikina, yani Wayahudi na washirikina kawaweka pamoja, kawafungamanisha pamoja. Fi shiddati aladawati lilmuminin, jinsi uadui wao ulivyokuwa mkubwa kwa waumini. Washirikina na Wayahudi ndio waliowasha moto mkubwa sana kwa waumini, walikuwa na nia ya kumtoesha hata mtume mwenyewe. Bal nabaha, lakini Allah ametanabahisha ala ziyadati adawatihim, nyongeza ya uadui wao hawa maadui hao Wayahudi na washirikina. Allah ametanabahisha nyongeza au ziada ya uadui wao bitaqdimihim ala alladhina ashraku, kawafanya Mayahudi ndo maadui zaidi, kwa sababu kawataja mbele, kawataja mwanzo kabla ya washirikina. Kwa hiyo according to their priority order, watu maadui zaidi kwa waumini duniani ni Mayahudi, halafu namba mbili washirikina. Kwa hiyo Wayahudi ni wabaya zaidi hata kuliko washirikina, lakini Allah kawakusanya pamoja kama maneno yalivyonyooka. Dhalika, hukumu hii aliyowawekea Allah kwamba Wakristo wako karibu kidogo kimapenzi na waumini. Dhalika, wako hivyo bi anna minhum qissisina wa ruhbana, kwa sababu miongoni mwa Wakristo wamo watu ambao elimu wameipa kipaumbele na ibada kwa wao ni hobi, wanaabudu kwa mujibu wa imani yao na halafu ni wasomi. Ta'lilun liqurbi mawaddatihim, sababu ya ukaribu wa mapenzi yao. Kaunihim aqrabu mawaddatan bisababi anna minhum ulamau. Allah amesema mapenzi yao kwa waumini yako karibu kwa sababu miongoni mwa Wakristo wamo wasomi wa ubadan, na watu waliojikita katika ibada. Kama wanajikita katika ibada, wanamwabudu Mungu kwa mujibu wa dini yao na kitabu chao, na halafu hawafanyi kibubusa, wanasoma. Mtu msomi hawi mpumbavu. Kama kasoma na akaelimika, hawi mpumbavu, akili yake inakuwa imetengenea.
Na kama mtu kajikita kiibada kumwabudu Mola wa kweli, basi vile vile moyo wake huwa ni angavu, anaona na anajua kupambanua. Kwa hiyo hawa watu katika Wakristo wako wasomi, hawafanyi mambo kwa kusukuma sukuma tu kama hawa wa leo. Wamesoma vizuri na wako waliojikita kwenye ibada. Kwa hiyo ibada zao na elimu zao ndizo zinazowafanya wawe laini, wawe wana mapenzi na Waislamu, kwa sababu wanakaa wanaongea kwa hoja, na hoja za Qur'ani na hoja za Taurati na hoja za Injili zinakubaliana. Mkikaa mkazungumza kwa hoja, nyoyo zitawafikiana tu. Unachosema ni sawa, you are right, hapo nakubaliana na wewe. Si wabishi maadamu wameuona ukweli. Kwa hiyo sababu ya ukaribu wa mapenzi kwa Wanasara ni elimu na kujishikamanisha na ibada. Wa annahum la yastakbirun. Na jambo jingine, hawa wenye elimu na wanaofanya sana ibada hawana kiburi, hawana kiburi, hawatakabari. Yatawadhauna, wanakuwa ni wanyenyekevu. Liwadaatihim wala yatakabbaruna kalyahudi, wanakuwa ni waaminifu kwenye masala ya kitaaluma, wanakubaliana na hoja na wanakuwa hawana kibri kama Mayahudi wanaoikataa haki hata kama wanaielewa. Wakristo hawako hivyo, wenye elimu na wanaofanya ibada. Lakini Mkristo elimu hana na hana cha ibada anachofanya, huyo anakuwa sawa sawa na huyo Yahudi, au anaweza akampita. Maana ujinga ndo unakuwa hapo umetawala, na ujinga na kibri ni watoto pacha, wanakuwa ni vile vile tu. Qala al-Baidawi, Baidawi amesema, wa fihi dalilun, kwenye maneno haya ya Allah kuna dalili ala anna tawadua wal iqbala ala al-ilmi wal amali, unyenyekevu wa mtu. Maneno ya Baidawi anasema kwenye aya hii kuna dalili ya kwamba anna tawadua, unyenyekevu wa mtu, ile ku appreciate heshima ya mtu mwingine, kukubali hoja ikiwa imenyooka, ndio unyenyekevu. Waliqbala ala alilmi wal amali, na mtu kujikita katika kusoma na kuyafanyia kazi yale aliyoyasoma, elimu yako ukaitia kwenye utendaji. La pili hilo, kwanza ni unyenyekevu, pili usome, alafu elimu yako ikutoe katika mambo yasiyofaa, uifanyie kazi ile elimu. Wal-i'rad ani shahawati, na mtu kujiepusha na matamanio. Ukijikita sana kwenye ibada kwa ajili ya Allah, matamanio machafu yanakaa mbali na wewe, kama sisi tulivyoambiwa, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala kama inasaliwa vilivyo inamkataza mwenye kusali na mambo machafu, hawi na tabia chafu, na inamkataza na maovu, hatotenda maovu kama kweli anafanya ibada kwa ajili ya Allah. Na hawa wamesifiwa kwamba wana ibada, kwa hiyo wanatawadhu kwanza, wanajali na kuheshimu heshima za watu, halafu ni wasomi na wanakifanyia kazi walichokisoma, elimu zao wanazitia kwenye utendaji. Na la tatu, wanashikamana na ibada, kwa hiyo wanaepukana na matamanio. Mambo haya matatu mahmudun, haya yanasifiwa, ni mambo matukufu mbele ya Allah. Wa in kana min kafirin, hata kama sifa hizi anazo kafiri, basi anakuwa ni kafiri mzuri, ana tawadhu, halafu ni msomi, anafanya mambo yake kwa hoja za kiilmu, na jingine ni kwamba haingii katika matamanio ya kijinga. Hata kama ni kafiri, anakuwa ni kafiri mdogo, kafiri mwenye madhara madogo, au kafiri mwerevu. Unzila ila rasuli, yale aliyoteremshiwa mtume, bimaana wakiisikia Qur'ani. Qur'ani ndo kitabu alichoteremshiwa mtume.
Wa idha sami'u ma unzila ila rasuli, Wakristo hawa waliosifiwa hapa wakiyasikia yale aliyoteremshiwa mtume, ai maana yake idha sami'u alquran almunazzal ala Muhammadin rasulillah, wanapoisikia Qur'ani iliyoteremshwa kwa Muhammad mtume wa Allah, tara ayunahum tafidu min ad-dam'i, utaona macho yao yanatiririka machozi, yani machozi yanatoka kutoka macho yao kwa ukweli waliousikia kwenye aya alizoteremshiwa Muhammad. Na ndicho alichofanya Najashi walipokwenda kuchongewa masahaba na Amr ibn al-As ndo alokwenda kuwachongea. Najashi aliwaita hadharani. Amr ibn al-As na ujumbe wake yuko hapo, na hawa masahaba wahamiaji wako mbele, Najashi na timu yake ya viongozi wenziwe wako juu kwenye jukwaa kubwa. Pakaendeshwa maswali na majibu, maswali na majibu. Jabir ibn Abdullah kasoma aya za Qur'an kumsomea Najashi, machozi yakamtoka. Alimuuliza, nyinyi mnasema nini kuhusu Isa? Manake Amr ibn al-As kamwambia Najashi, hawa wanamtukana hata huyo Yesu wenu hawamtukuzi kama mnavyomtukuza wenyewe. Wao ndo wengine wanamfanya Mungu, wao wakasifia, wamemsomea Suratu Maryam kama ilivyo. Sema si tusiseme uongo, tuseme kama Qur'ani ilivyosema kuhusu Isa. Kwa hiyo wakaanza kaf ha ya ain sad, kisa chote cha Maryam na Isa wakakikamilisha. Najashi katokwa na machozi, ndo akasema hamna makosa, nendeni kakaeni, fanyeni ibada zenu. Maneno mliyoyasema yanatoka kwenye chemchem moja na maneno ya Injili. Hivyo ndio wasifu wake Isa alivyosifiwa kwenye Injili. Hawa ndo wenye elimu, na elimu yao ikawa ina thamani kwa sababu wanaifanyia kazi. Sio hawa wa sasa, hawana elimu. Hawa wanapandikizwa maneno kichwani na wakubwa wao, semeni hivi, aminini hivi, basi wao wanaamini kinachosemwa na viongozi wa dini, hawapitii kitabu kinasemaje wakachukua hoja za kitabuni. Wanaendeshwa na akili za binadamu wenzao. Wa idha sami'u ma unzila ila rasuli, na Wakristo hawa wakiyasikia yaliyoteremshwa kwa mtume, tara ayunahum tafidu min ad-dam'i, utayaona macho yao yanabubujika machozi. Fadat ayunuhum bidam'i, yanatiririka macho yao machozi, yani macho yao yanatiririka machozi, min khashyati llahi, kwa sababu ya kumwogopa Allah. Liriqati qulubihim wa taathirihim bikalami llahi aljalil, kwa sababu nyoyo zao ziko hai. Moyo uliokufa haufahamu mawaidha, lakini moyo uko hai unaelewa mawaidha, unafahamu kweli na uongo. Kwa sababu nyoyo zao ziko hai na zina uwezo wa kuzingatia, wanaufahamu ukweli ikisomwa Qur'ani. Na kwa sababu wameufahamu ukweli na wanamjua Allah, utaona kwa sababu ya kumwogopa Allah macho yao yanatoka machozi. Fadat ayunuhum bidam'i, macho yao yanatiririka machozi, min khashyati llahi, kutokana na kumwogopa Allah. Liriqati qulubihim, kwa sababu nyoyo zao ziko hai, zinaoga pahala pa kuogopa, zina tamaa mahala pa matumaini. Wataathirihim bikalami llahi, pia yanatoka machozi macho yao kwa sababu ya taathira ya maneno ya Allah aljalil, mtukufu. Wanafahamu nini Allah amesema. Kama Qur'ani yao inasema hivi, mbona na Injili yetu imesema kadha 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 mahala fulani? Mbona na Taurati imesema kama hayo hivi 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 mahala fulani? Kwa hiyo wanaunganisha haya maneno ni mamoja. Mimma arafu min alhaqi, Inakuwa hivyo kutokana na ile haki wanayoitambua, kile wanachokielewa katika haki, hichi wanachozungumza kwenye Qur'ani yao, kwenye Taurati kimo, kwenye Injili kimo, kweli maneno haya kasema Mola wetu. Hichi ndo kinachowanyoosha kikawafanya wawe laini na macho yao yatoke machozi. Tara ayunahum tafidhu min ad-dam'i, utaona macho yao yanatoka machozi. Mimma arafu min alhaqi, kutokana na kile walichokitambua walichokielewa katika haki. Yani min ajli maarifatihim, ni kwa sababu ya kujua kwao, annahu kalamu llahi wa annahu haqqun, wanayoyasema Waislamu haya kwa uhakika ni maneno ya Allah na ni maneno ya haki. Kwa hiyo hawapingi kwenye haki, hawawi wabishi kama Mayahudi. Hii tu ndo tofauti yao. Kama ni Mnasara, ana elimu, anajikita katika ibada, kwa hiyo imani yake kwa kumwogopa kweli Allah, akiukuta ukweli pahala unamuathiri tu. Akiijua haki haipingi, anakubaliana nayo, hii ni kweli. Mimma arafu min alhaqi, kutokana na kujua kwao kwamba hii ni haki. Yaqulun, taathira ya kuamini kwao haki ni hii. Yaqulun, wakiikuta haki pahala, wakiuona ukweli, Wakristo hawa waliosifiwa hapa, yaquluna, wanasema rabbana amanna, ewe Mola wetu tumeamini. Message imetufika, copy to write, kama ilivyo kwenye Taurati, kama ilivyo kwenye Injili, na hii Qur'ani imesema vile vile ni sahihi. Rabbana amanna, yaquluna rabbana amanna, wanasema Mola wetu tumeamini. Ai, maana yake yaquluna ya rabbana, wanasema Wakristo hawa, ewe Mola wetu, sadaqna binabiyika wa kitabika, tumesadiki maneno ya nabii wako huyu uliyemtuma, na tunakikubali kitabu chako ulichomteremshia mtume wako au nabii wako huyu. Faktubna maa shahidin, basi Mola wetu tunakuomba utuorodheshe na sisi katika mashahidi. Yaquluna, wanasema rabbana, ewe Mola wetu, amanna, tumeamini. Wanayoyasema waja wako hawa ni sahihi, tumeamini. Faktubna maa shahidin, basi tuorodheshe na sisi pamoja na mashahidi. Katika mashahidi na sisi tuwemo. Yaquluna ya rabbana sadaqna binabiyika wa kitabika, wanasema Mola wetu tumemsadiki nabii wako na tumekisadiki kitabu chako. Faktubna mashahidin, basi tuorodheshe na sisi, tuandike na sisi pamoja na mashahidi, yani maa ummati Muhammadin alayhi salam, na sisi tuorodheshe pamoja kwenye listi ya ummati Muhammadin alayhi salatu wassalam. Alladhina, hawa wafuasi wa Muhammad ni watu ambao yashhaduna ala al-umami yawm al-qiyama, wao ndio watakaokuwa mashahidi wa kuwashuhudia umma zote zilizoletewa mitume siku ya Kiyama. Umati Muhammad ndio mashahidi watakaowashuhudia umma zote walizoletewa mitume siku ya Kiyama. Qur'ani inazungumza habari ya Adam na watoto wake. Waislamu wanaijua kama wameishi nao. Imezungumza habari ya Nuhu na mazingira ya kazi yake ya miaka 1000 kasoro kidogo. Waislamu wanayo taarifa nzima kama wameishi zama zote tangu kuanza ulimwengu wa binadamu. Kwa hiyo Waislamu wafuasi wa Muhammad watakuwa ni mashahidi wa umma zote, yale walioyapinga waliotangulia kuwapinga mitume wao. Umati Muhammad umejulishwa, nilimtuma fulani kwa watu wake, kawafanyia hivi, kawaambia hivi, wakamjibu hivyo. Kwa hiyo kama Waislamu walikuwepo wanajua taarifa hizo, siku ya Kiyama watakuwa ni mashahidi wa umma zote zilizoletewa mitume.
Kwa hiyo wanajua hivi Wakristo, kwa sababu yote hayo yamo kwenye Taurat, yamo kwenye Injili, na ndio maana wakaomba maneno haya, faktubna maa shahidin, basi Mola wetu na sisi tuandike pamoja na mashahidi. Mashahidi gani? Maa ummati Muhammadin alayhi salam, tuorodheshe na sisi pamoja na ummati Muhammadin alayhi salam. Alladhina, ummati Muhammadin ni watu ambao yashhaduna ala umamihim yauma alqiyama, watakuja kuwa ni wenye kushuhudia umma zote siku ya Kiyama. Yashhaduna ala alumami yauma alqiyama, watakuja kuwashuhudia umma zote siku ya Kiyama. Qala Ibnu Abbas, mwana wa chuoni huyu sahaba wa Mtume Ibnu Abbasi, anaitwa Habrul Islam, amesema nazalat hadhihi alayati, ziliteremshwa aya hizi fi Najashi wa ashabihi, kuhusiana na huyu bwana Najashi wa Ethiopia hapo na watu wake, wafuasi wake kwenye ufalme wake. Na Habasha ilikuwa ni dola kubwa wakati huo, ilikuwa ina na makoloni yake sehemu kadhaa za Afrika mpaka Arabuni. Hata hiyo Yemen ya Abraha tunaambiwa huyo Abraha alikuwa ni Mhabeshi pia, alofanya vituko Alkaaba wakati huo. Kwa hiyo Najashi na wenzake ndo sababu ya kushushwa aya hizi. Alladhina, hawa ni watu ambao hina tala alaihim Jaafar ibn Abi Talib, alipowasomea Jaafar ibn Abi Talib. Jaafar ibn Abi Talib ndo alowasomea Qur'ani bilhabasha, wakati walipokuwa Uhabeshi. Bakau, Najashi na watu wake walilia, yaliwatoka machozi, hata akhdalu lihahum, walitokwa na machozi mpaka ndevu zao zikaroa machozi yao. Aya tu zimesomwa na wamesoma Waislamu aya kwa kujitetea, kwa sababu walishatiliwa fitna kwamba wanamtukana Yesu, hawamwamini. Halafu wewe na kumjua Yesu wako unafuga watu wanaokutukania Yesu wako. Walitaka wafanyiwe kitu mbaya, wakashauriana tufanyeje? Wakasema hapa si hatuwezi kusema uongo, tuseme kama tulivyoambiwa kwenye Qur'ani. Wakasoma Suratu Maryam. Waliposomewa wakafahamu ukweli uliomo na wakakiri, mnachokisema kwenye kitabu chetu kiko vivyo hivyo. Hawa sio wale walioharibikiwa wakamwita ndo Mungu mkuu, au wakamwita anahisa kwenye ungu au mtoto wa Mungu. Walikuwa wanacho kitabu wakati huo. Kwa hiyo walilia mpaka ndevu zao zikaroa kwa machozi yao. Kisha wakasema wama lana la nu'minu billahi wama jaana min alhaqi. Unajua, katika masala ya imani ukisema nimesilimu na wewe kafir, dunia itakuja kukuhoji, umepatwa na nini mpaka ukasilimu? Wewe msomi, wewe profesa, wewe hivi. Kwa hiyo unatakiwa ujipange kujibu hoja na maswali utakayoulizwa. Kwa hiyo walihojiwa na wao sana na watu wao, ilikuwaje mkafanya maamuzi haya? Mnawafagilia hawa watu, uko kwao wanatafutwa, halafu nyinyi mnawakuza, mnawatukuza. Wakajibu, wama lana la nu'minu billahi, sisi tuna nini mpaka tusimwamini Allah? Tunamjua Allah vizuri na maneno yaliyotoka kwake tunayafahamu kwamba haya akasema Mola wetu. Sasa kwa nini tusiamini maneno yaliyotoka kwa Allah Mola wetu? Wama lana, tuna nini sisi? La nu'minu billahi, tusimwamini Allah. Wama jaana min alhaqi, na kwa nini tusiamini ukweli uliotujia? Kitu kimenyooka hicho safi, kwa nini tusikubali? Yaani lazima ukijenga hoja uwe na uwezo wa kutetea hoja yako, kwa sababu kuna watu wasioridhika watataka kuja kukutoa hapo kwenye msimamo wako mpya. Wao wakajitetea kwa kusema wama lana, haya sisi tuna nini? Tumefikwa na nini? La nu'minu billahi, hata tusimwamini Allah.
Tunajua kwamba Allah ni mmoja tu, ndio muumba wa ulimwengu na vilivyomo ndani yake. Jengine, wama lana alla nu'mina ma jaana min alhaqi, tuna nini mpaka tusiamini maelezo yaliyotujia ya haki? Aya zimekuja zimesema kitu wazi wazi, na kwa sababu elimu wanayo, kama hii Qur'ani ndo wanaiona ngeni, unawapa reference tu, unawarifaa kwenye Injili. Soma Injili sura fulani aya fulani, si maneno kama haya yapo? Soma Taurati sura fulani aya fulani, si imesema hivyo hivyo? Sasa kipi kitachotufanya tupinge? Hii ni haki imenyooka, vitabu vinakubaliana. Huo ndo msimamo wao watu wa Habasha. Wama lana la nu'minu billahi wama jaana min alhaqi, tuna nini tusimwamini Allah na tusiamini kilichotufikia katika haki? Yani malladhi yamnauna, ni kitu gani kitakachotuzuilia anil imani, tusiamini? Kitu gani kitatuzuilia tusiamini? Wayasuddana an ittibai lhaqi, na kitu gani kitakachotuzuia kuifuata haki? Waqad laha lana as-sawaba wa dhahara alhaqa almunir, wakati ukweli umeshaangazika kwetu, tunauona wazi wazi, huu ndo ukweli. Halafu haki imeshadhihiri na iko wazi na ng'ara, tutapingaje kitu ambacho ni ukweli? Hatuwezi kufanya hivyo. Qalu dhalika, hawa Wakristo hawa waliyasema hayo fi jawabi min airihim bilislami min alyahudi, waliyasema Wakristo hawa wa Habasha kujibu msafara wa Wayahudi wakifuatana na washirikina kwenda kuhoji, kulikoni, kwa nini mnawafagilia hawa jamaa? Sisi tunawapiga vita, nyinyi mnawapa kiki, wajione wako sawa, wamepatia. Na wao wakajibu, wanapingika kipi hapa wakati hoja zinakubaliana, ziko wazi? Kitakachotuzuia tusikubali ukweli ni kipi? Na kwa nini haki tushaiona inathibitishika mpaka kwenye vitabu vyetu tuipinge? Hatuwezi kupinga kitu cha kweli. Qala fil bahri, amesema shekhe aliyeandika tafsiri ya Bahri al-Muhit kwenye aya hii kasema hivi, hadha inkarun wastibadun. Kauli ya Wakristo hawa ilikuwa ni kukataa ushawishi wa huo ujumbe uliowajia, na ni kujenga msimamo kwamba walichotakiwa wafanye na huo ujumbe wao hawatosubutu kukifanya hata siku moja. Inkarun, kwamba walikuja kutakiwa wafanye jambo dhidi ya imani yao wakakataa. Wastibaadun, halafu hilo jambo waliloshauriwa kufanya wao wakasema hili liko mbali na sisi, hatutolifanya kamwe. Lintifai limani minhum, ati wabadilishe imani yao, wafute imani, wasije wakaonyesha kukubaliana na Waislamu. Ma qiyami mujibihi wa huwa irfani alhaq, pamoja na kusimama hoja za kuonyesha uwajibu wa haki iliyopo mbele yao, wanaambiwa waikatae tu hivyo hivyo. Pamoja na kuelewa ukweli wa walichoambiwa, wanatakiwa wakatae tu hivyo hivyo kama wanavyokataa Mayahudi. Wao Wakristo wakasema, ila hilo hatuwezi kukataa ukweli wakati uko wazi hapa mbele ya macho yetu, sisi tunaukubali ukweli. Na wakasema wanatmau an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin, sisi tunatumai au tunatamaa huenda kwa kukubali haki kwetu Allah akatuingiza mahala pema pamoja na watu wema. Sisi kila aliyekubali ukweli ni rafiki yetu, tunatumai Allah huenda akatuingiza mahala pema watakapoingia watu wema. Hatuwezi kuukataa ukweli. Walhalu annana natmau, tutakataaje haki Ilhali sisi tunatumai an yudkhilana rabbuna, atuingize Mola wetu aljannata, atuingiwa baada ya dunia hii kuna maisha huko mbele. Kwa hiyo watu wanaofanya vyema wataenda mahala pema. Tunataraji Allah na sisi atuingize katika listi ya watakaokwenda mahala pema, ni janna. Bisuhbati salihin, tunamwomba Allah atuingize janna pamoja na watu wema waliopatia wakastahiki kwenda janna. Min ibadihi alabrari, katika waja wake waliofanya vizuri. Sisi hatuwezi kuikataa haki. Haki ikiwepo popote, sisi tunaifata, ndo tenda yetu, tunatamaa. Kwa hivyo Allah atuingize mahala atakapowaingiza watu wema. Faathabahumullahu bima qalu, aya zinasema Allah akawalipa Wakristo hawa kwa maneno mazuri walioyasema na kujenga hoja na kuwa na msimamo. Faathabahumullahu bima qalu, amewalipa waja hawa Allah kwa walioyasema, yani jazahum, amewalipa watu hawa Allah ala imanihim, kwa ile imani yao, wa tasdiqihim, na kukubali kwao. Tasdiq ni practicing, wameamini alafu wakaipractice imani yao, wameifanyia kazi. Wa itirafihim bilhaqi, halafu haki ilipokuja mbele ya macho yao wameikubali, hawakuikana. Kwa hiyo wao ni watu wamenyooka, hawakupinda. Allah kawapenda, kakubali msimamo wao, akawalipa kwa sababu ya msimamo wao. Fa athabahumullahu bima qalu, akawalipa watu hawa Allah kwa yale waliyoyasema. Jannatin tajri min tahtiha al-anharu, wataingia peponi, kwenye pepo ambayo chini ya maghorofa yake na miti yake mnapita mito mbalimbali. Khalidina fiha, wataingia humo na watakwenda kuishi huko milele. Makithina fiha abada, watakwenda kukaa peponi maisha yao ya milele. La yahuluna anha wala yazulun, hawatabadilishiwa makazi wakaambiwa kwa mujibu wa amali zenu mpaka sasa muda wa kukaa hapa umeisha, tokeni. Kwa hiyo itabidi tokeni, ndo wanaondoka hao, wakapangiwe eneo jingine. Hakuna hicho kitu. Ukiingia janna, maisha yako ya milele ni janna, hamna kutoka. Unabadilisha starehe tu, kwa sababu huko ndo kunako maisha. Wadhalika jazaul muhsinin, na hayo ndiyo malipo ya watu wema. Wadhalika jazaul muhsinin, na hayo ndiyo malipo ya watu wema waliofanya vizuri hapa duniani. Dhalika alajru, malipo hayo, wathawabu, na thawabu hizo walizolipwa hao, jazaa man ahsana amalihi, ni malipo ya mtu aliyefanya vizuri amali yake, wa aslaha niyatihi, na akatengeneza nia yake. Dhalika alajru wathawabu, malipo hayo na thawabu hizo, jazaa man ahsana amalahu wa aslaha niyatahu, ni malipo ya mtu aliyefanya amali yake vizuri, na wakati anapofanya amali nia yake katika kutenda amali ikawa nzuri. Thumma akhbara taala, alafu akatujulisha Allah mtukufu an hali alashqiyai faqala, akatujulisha hali ya watu waovu. Kama hawa ni watu wema wamepatia, anawalipa hivyo, basi watu wasiopatia anawalipa nini? Ndo aya inayofuata, walladhina kafaru wakadhabu biayatina, na watu ambao aya zetu zikija wanazikufuru na wanazikadhibisha. Kukufuru ni kukataa, kukadhibisha ni kusema si kweli, si sahihi, mimi sikubali. Ndio hiyo hiyo moja. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, watu wanaokufuru na wakazikadhibisha aya zetu, ulaika ashabul jahim, hawa ndio watu wa motoni. Yani usizini, anazini; usiibe, mwizi mkubwa, na ndo maisha yake, staili ya maisha mpaka anakufa. Usidhulumu, yeye ndo maisha yake yako hivyo mpaka anakufa. Halafu anajiita Muislamu, alhaji. Huyu kakufuru aya zilivyomuelekeza aya, hakukubaliana nazo, kwa hiyo yeye hakupractice.
Hata kama anajua lakini hakupractice kile alichoamini. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, hao wa mwanzo waliamini na wakapractice walichokiamini wakakitia katika matendo. Anawalipa Allah watu hao pepo. Kinyume chake sasa, walladhina kafaru wakadhabu biayatina, wale wanaokufuru na kukadhibisha aya zetu, ulaika ashabul jahim, hao ni watu wa motoni na wao watakaa milele vile vile. Alladhina jahadu biayati llahi, watu wanaoishi duniani wakienda kinyume na aya za Allah, wanapingana nazo, aya zinawaelekeza kulia, wao wana intention ya kwenda kushoto. Wa ankaru nubuwata Muhammadin, alafu wanaukataa utume wa Muhammad, wanasema Muhammad si mtume na Qur'ani yake si kitabu sahihi, lakini wanasema wana imani, wanaabudu, wanafanya hivi na hivi. Kwa hiyo watakaokataa na wakakanusha aya zetu na wakakanusha utume wa Muhammad, fahum ahlul jahim, hao ni watu wa motoni, wataingia kwenye jahim. Almuadhabuna fiha, wataadhibiwa kwenye moto huo, maisha yao ya milele yatakuwa ni kukaa kwenye jahim. Qala Abu Suudi, mwanachuoni Abu Suudi amesema, wadhakarahum bimuqabalati almusaddiqin, wadhakarahum, Allah amewakumbusha watu wakiwemo watu wa kitabu, washirikina, Waislamu na wengineo. Amewakumbusha bimuqabalati almusaddiqin, baada ya kutaja sifa za watu walio practice ukweli waliokutana nao wakautia kwenye matendo, amewakumbusha kwa kuwatajia baada yake biayati llahi jamia, musaddiqina biayati llahi jamia, wale watu wa kitabu waliosoma vizuri vitabu vyao, halafu ukweli ulipokuja kwenye kitabu kingine wakasema hiki na hiki sawa sawa, wakakubaliana nao. Hawa wameziamini aya za Allah kama inavyotakiwa kuaminiwa. Wengine ni washabiki, nasema Taurati yangu naiamini, lakini linakuja kama lile kwenye kitabu kingine sichokipenda, sasa hili siliamini. Sasa wewe uko vipi? Huku unaambiwa Mungu ni mmoja, na hichi huku kimekuja kusema Mungu mmoja, unasema hichi huku naamini, hiki siamini. Kukataa ukweli pahala popote utakapoukuta ni kosa. Kwa hiyo hawa ambao wamezikana aya za Allah zikiwemo za kumkubali yule mtume wa mwisho waliokuwa wanamsubiri, kaja wakasema hatukubaliani naye, tunamkataa. Kwa hiyo wamekumbushwa bimuqabalati almusaddiqina biayati llahi jamia, baada ya kutajiwa sifa za watu waliozikubali aya zote za Allah, hawakupinga hata kilipokuja kitu kutoka kitabu kingine. Baina targhibi wa tarhibi, kawafuatanisha watu hao baina ya mambo mawili, baina targhibi wa tarhibi. Targhib ni advertisement, wanahimizwa, wanahamasishwa, wanatangaziwa watu waukubali ukweli na waupe ukweli haki yake. Tarhibi ni onyo kwamba usipoukubali ukweli na ukenda tofauti, basi litakalokuja litakuwa tofauti vile vile. Kwa hiyo juu wametajwa watu waliopatia, waliofanya vyema. Allah akasema malipo yao hawa wataenda peponi. Chini akasema watakaokuwa tofauti na hao, hao malipo yao wataenda motoni. Kwa hiyo wewe mwenyewe uchague unataka uwe katika kundi lipi, la hawa wa juu au hawa wa chini. Kutokana na muda, inshallah tutaishia hapo. Kama dasturi, narudia mara moja mpaka aya ya 86 hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu, wallahi utawakuta watu wenye uadui zaidi kwa waumini, alyahuda ni Mayahudi, walladhina ashraku, na wale waliokuwa na amali yao ya ushirikina. Mayahudi na washirikina ni watu maadui zaidi kwa waumini. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu, Na utawakuta katika watu walio karibu zaidi kimapenzi na waumini, alladhina, ni wale watu ambao qalu inna nasara, wamesema, wamejipa jina wakasema sisi ni manasara, tunanusuru dini ya Allah. Hawa wao kidogo wana mapenzi na waumini. The reason behind ni kwamba dhalika bi anna minhum qissisin, iko hivyo kwa sababu katika hawa Wakristo wamo waliobobea, wabobezi katika ilmu. Qisisin ni wasomi, wamesomea vizuri dini yao, wana elimu nayo. Waruhbanan, ruhbanan hawa ni watu wenye kutaabadi, wamejikita vizuri katika ibada kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Kwa hiyo wana elimu na amal, wana elimu na amal. Hii ndio sababu wakawa wako tofauti na wale washenzi ambao wanapinga kitu baada ya kukijua. Hawa wakijua ukweli hawawezi kupindisha. Wa annahum, na hawa wenye elimu na amal, la yastakbirun, hawa hawana kiburi. Kwa hiyo madam hana kiburi, anakubali hoja, ongea naye kirafiki tu, kwa lugha nzuri, si la mabishano ya fujo, matusi. Kaa naye kindly, umfahamishe, kwani tunazozana wapi? Mimi na wewe tukubali ni viumbe, tumeumbwa. Mimi nimezaliwa na wewe umezaliwa. Nani aliyotengeneza hii reproductive system? Ni Allah, ndo katuumba. Hawezi kupinga hilo mtu. Sasa kwani wewe unachoona tofauti kati yangu mimi na wewe katika imani ni nini? Wewe kitabu chako kinakuambia umpwekeshe Allah katika ibada. Hebu soma sura fulani aya fulani, atakwenda asome, halafu mwambie na yangu mimi Qur'ani inasema hivyo kwenye sura fulani aya fulani, itofautishe. Kama ni kweli mtu aliyenyooka ataona kumbe nabisha vitu kijingajinga tu, vitu viko sawa, vinakubaliana. Zungumza kirafiki na mtu, jenga hoja, linda hoja zako, tetea misimamo yako kitaalamu. Hawa watu wanafahamu ukweli ulipo na wanakuwa sio wabishi. Madamu wana elimu, wamejikita kwenye maisha ya ibada, nyoyo zao zitakuwa ziko laini kwenye fani hiyo, kwenye anga hizo mtaenda vizuri. Dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana, hawa ni walaini kwa sababu katika Wakristo wako wabobezi katika elimu, wamesoma, halafu wanajikita vizuri katika masala ya ibada, wanaabudu, wanazilea roho zao vizuri. Wa annahum la yastakbirun, na watu hawa wanakuwa hawana kiburi, hawaikatai haki popote wanapoikuta, wanakubaliana nayo. Wa idha sami'u, na wanaposikia ma unzila ila rasuli, wanapoisikia Qur'ani ambayo ni maneno aliyoteremshiwa huyu mtume, wasomee aya, na wao si wanavyo vitabu wananukuu aya, basi wakisomewa aya zilizoteremshwa kwa mtume, tara ayunahum tafidu min ad-dam'i, utaona macho yao yanabubujika machozi, mimma arafu min alhaqi, kutokana na wanachokielewa katika haki. Wajua hichi ni kitu sahihi, ni kama kile tulichoambiwa kwetu hivi hivi hivi, na hichi sawa sawa. Sasa hawawezi kupinga haki. Yaquluna, watakachokisema ni hiki, wanasema rabbana amanna, mola wetu tumeamini, faktubna mashahidin, basi tuandike na sisi katika listi ya mashahidi, na sisi tuunganishe nao. Wewe unataka mafanikio ya kesho? Ushaona wenzako wako right, wanaenda huko, wanasema Allah, na mimi usije ukaninyima hii fursa, niunganishe nao mashahidi. Wakihojiwa, kwa nini mmefanya hivyo, mnawapa hawa kiki? Wanasema wama lana la nu'minu billahi, haya kitakachotuzuia tusimwamini Allah ni kitu gani? Sisi tushaonyeshwa dalili zimenyooka, hatuwezi kumkufuru Mungu sisi. Wama lana, ni kitu gani kilichotufika?
Au kipi kitatuzuia la nu'minu billahi, tusimwamini Allah, wama jaana min alhaqi, na kipi kitatuzuia tusikubaliane na haki iliyotujia? Ukweli tushauona. Wanatmau, na sisi tunatamani au tunatumai, an yudkhilana rabbuna, mola wetu atuingize na sisi ma'al qaumi salihin, mahala watakapoingizwa watu wema. Tunamwomba Allah na sisi atuorodheshe tuwe nao. Faathabahumullahu bima qalu, watu hawa Allah aliwalipa kwa maneno mazuri walioyasema, jannatin, kisha wahukumu wanaenda peponi. Wamekubaliwa yote walioyasema na Allah akawaunganisha na watu wema na wanaenda peponi. Faathabahumullahu, amewalipa watu hawa Allah bima qalu, kwa walioyasema wakiwa na msimamo, jannatin tajri min tahtiha al-anharu, amewalipa pepo inayopita mito chini yake, khalidina fiha, watakwenda kuishi huko milele. Wadhalika jazaul muhsinin, na haya ndio malipo ya watu wema. Walichokifanya ni ihsani, hawa ni muhsinin, na malipo ya muhsinin ndo hayo, wanaenda peponi tu. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, na wale watakaokuwa wamekataa kuwa na msimamo kama huu, wakakufuru na wakazikadhibisha aya zetu, ulaika ashabul jahim, hao ndo watu wa motoni. Na Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam amesema, walladhi nafsi biyadihi, ninamuapa yule ambaye nafsi yangu imo mkononi mwake, yani anamuapa Allah subhanahu wa ta'ala. La yasma'u bi min hadhihi al-umma, hatosikiapo habari zangu mimi katika umma huu wa mwisho. Umma wa Muhammad ni watu wote waliopo sasa hivi, waliomkubali na waliomkataa, wote ni ummati Muhammad. Kwa hiyo Mtume kaapa akasema, walladhi nafsi biyadihi, ninamuapa yule ambaye nafsi yangu imo mkononi mwake, kanimiliki. La yasma'u bi min hadhihi al-ummati yahudiyan wala nasraniya, hatosikiapo habari zangu yoyote katika umma huu wa mwisho, awe Myahudi au Mkristo. Thumma yamutu, halafu Myahudi huyo au Mkristo huyo afikwe na mauti, walam yu'minu bima ursiltu bihi, bila ya kuyaamini niliyoteremshiwa kwayo. Nimetumwa mambo niyafikishe kwa watu, yeye hakuyakubali, awe Yahudi awe Mkristo, asiyeamini nilichotumwa, illa kana min ashabi nari, atakuwa ni katika watu wa motoni tu. Sasa hawa wameona hiyo, wasema kwa nini na sisi tusiingie katika orodha ya watu wema? Wakamuomba Mola wao na Mola wao akawajibu, akasema hao ni watu wa peponi, pepo yenye kupita mito chini yake. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, na watu wote watakaokufuru na wakazikadhibisha aya zetu, ulaika ashabul jahim, hao ndo watu wa motoni. Sasa wewe ikuelekeze aya jambo alafu ufanye utakavyo au ulivyozoea. Aya ikukataze jambo uachane nayo ufanye kwa mujibu wa mazoea, halafu siku zako ziishe huko katika michezo yako, uone unaenda wapi. Zia zinakuelekeza wewe, zinakuongoza vya kufanya. Fanya maana yake ufanye, acha maana yake uache. Ukifanya tofauti unayokoroga mwenyewe. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wakafikia hatua mpaka wao wakapata mbinu kuna mawe yanakuwa yanawagusa.
Nishakuelewa. Shekhe anasema aya zimesema hawa walisomewa Qur'ani na hawakuwa Waislamu, lakini taathira walichokielewa wamelia. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia sisi Waislamu wenyewe, iqra'ul Qur'ana wabku, someni hii Qur'ani kwa mazingatio, pakulia mlie. Fa in lam tabku fatabaku, hata kama kilio hakijaja hebu jilizeni. Sasa asema hawa wameathirika wakalia, mbona sie wenyewe hatulii? Ndio. Sasa hilo swala ni jawabu nitakuwa sina isipokuwa ninachoweza kufikiria ni kitu kimoja. Aya hizi zimeelezea Hawa watu toka hapo, kwa mujibu wa hiyo dini yao na kitabu chao, walikuwa ni wacha Mungu. Kile kitabu wanacho, wanakithamini, wanakisoma, wanakielewa, yanawaathiri hayo ya kitabuni mwao, na halafu wanajikita katika ibada. Si wenyewe ibada hatuna hapa. Unaingia kwenye swala absent minded. Imamu akitoa salamu ya kwanza, wewe ushamtolea mbili na ushatoka nje ya msikiti. Kabla hajageuka wewe ushaondoka. Hiyo athari ya swala itakujaje hapo? Kwa hiyo sisi hatuna cha ibada, hatuna mazingatio kwenye Qur'ani, hakuna chochote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna hadhihi alquluba la tasdau, hizi nyoyo zetu huwa zinafanya kutu, wengine huita kuchu, kwa kizungu inaitwa rusting, kama chuma vile. Inna hadhihi alquluba, hizi nyoyo zetu hizi, la tasdau, huwa zinafanya kutu, kama yasdau alhadid, kama chuma kinavyofanya kutu. Qalu, masahaba wakasema, sasa chuma tunajua vipi vya kukitoa kutu? So, unaweza ukakipiga kwenye tupa au unakimwagia tu tindikali juu, kutu ikayayuka, au unakichoma moto kutu zikaungua, ukapata chuma safi. Qalu, masahaba wakasema, fama jalauha ya Rasulallah, chuma kikifanya kutu tunajua kukitreat. Je, nyoyo zetu zikifanya kutu dawa yake nini? Tazisafishaje? Mtume akawaambia, kathratu dhikrillahi wa tilawati alquran. Moyo wa binadamu ukifanya kutu, ukiwa na gome juu, balrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, dawa yake ni kumtaja Allah kwa wingi. Huwe ni mtu wa adhkari. Lakini ukitoa adhkari, basi nimemkuta ustazi anasema peke yake, sikishachanganyikiwa yule, sijui kama yuko sawa.